Aki, hapana, usiseme hivyo babe.
Usinishike msichana.
Hapana, usiseme hivyo.
Usinishike. Watoto enda na wao.
Hapana, si watoto ni wetu.
Watoto enda na wao.
Watoto ni wetu babe.
Watoto wenu na nani? Mimi.
Si mimi na wewe.
Mimi na wewe, sikia huyu.
Eh.
Bro, sikia huyu.
Hapana, usiende.
Unaweza amini mtu kaa huyu asha break trust yako bro?
Mko fine? Si niwasumbue tu kidogo tu tafadhalini, sina noma. Sisi ni ma content creators mazee. Na kitu tunajaribu sana ni kutafuta tu ma subscribers. Maybe mmeona sura zetu ukiwa common. Maybe hamjaona sura zetu, niko na ndugu yangu hapo. Sijui kama umemwona pale ama umetuona pale.
Bado, bado, bado.
Na kwani mnajua nani Kenya jamani? Mkubwa, mbona Wakenya mpendi kujijenga ba? Nyinyi wa hii area kweli?
Hizi area ni kutembea tembea.
Kutembea tu tumetembea.
Oh, hamna hata habari, hata mjaona sura kama hii pale popote.
Mm. Eh, hapana. Ndio tumekuona leo.
Nakaa tu mgeni.
Hey, mnakuwa fan wa TikTok ama YouTube?
Babe, unakuanga fan?
Mi niko tu.
Wewe ni fan?
Hapana.
Wewe pia huko tu.
Social media kuna venye.
Oi. Aki tafadhali mimi nawaomba tu kupenda kwa roho zenu tu.
Mm.
Hata pia unaweza salimia mashabiki wetu tu, hatuna noma, lakini hajaiweka on ama iweka on wasalimie.
Mm. Mm. Mm.
Na pia tu mnaweza tu subscribe pia mnaweza
Mhm.
Mm.
salimia watu.
Mm.
Mm.
Yaani ni nzuri, ni ya mayouth, ni ya kuempower watu.
Mm.
Mm.
Ni ile ya kujaribu kujijenga jenga. Mlikuwa mnaenda hii side.
Na tulikuwa tunashuka
Mm.
Si ni wanini tukienda hii side mkubwa tu, nikiwasindikiza tu hivi, walikuwa naenda hivi, sitaki kuwasumbua maneno zao tu.
hivi.
Maybe wakiwa interested wataniambia kama wako tuko na tunakuanga na ofa kama saizi tuko na ofa ya Easter, na si vizuri niseme ni wakatazi na hii injili,
Mm. Mhm. Mm.
Mm.
ni injili ya Easter. Mkiwa interested mnaweza niambia.
Mm.
Mm.
Mpango yenu ya Easter ni gani?
Sasa si unajua tu ni mambo za kanisa kanisa hivi. Nini tunaingia hivi.
Uta kanisa?
Mm.
After kanisa ya pamoja tu kifamilia.
Unajua ni mambo tu ya pamoja. Eh.
Unajua Easter ni kucelebrate tu.
Sijui nisimame wapi ndio niwaambie.
Eh. Mm.
Mhm.
Nikisimama na hapa kwanza. Aha. Acha nisimame na hapa. Niwachapie, sitaki pale
Hata hujatuambia unaitwa nani.
ndio hata nataka kuwa explain. Naangalia pale pa kusimama nisiwasumbue sumbue.
Mm.
Acha tusimame hata na kwa hii kona tu dakika moja.
Okay.
Tuko na channel yetu
Mm.
Mhm.
inaitwa Comrades Flavor. Okay, acha nisimame na hapa chini muonekane vizuri. Inaitwa Comrades Flavor.
Mm.
Mhm.
The only flavor in the city. From the word comradeship ni ile togetherness, ile familism.
Mm.
Na mara mingi unajua Easter ni siku ya familia, siku ya Christmas, siku za hizi events kubwa kubwa lazima tuingililie.
Eh. Ukweli.
Lazima tukuje tuangalie tunazawadisha familia. Nyinyi ni familia moja kwanza?
Eh.
Eh, ni familia
Ni familia.
Mbuzi nikiwapatia mtafanyia nini Easter?
moja.
Mbuzi hiyo nayo tunararua.
Mbuzi si ni kukula tu.
Unajua familia ni kubwa, hatuko wawili
Hakuna muda kwa.
Hatuko wawili hivi.
hivi. Familia ni kubwa, kuna wajunia wawili hivi.
Mko wangapi? Yenu?
Mm.
Eh,
2.
tu.
Eh.
Bro, kwani umekimbiza syllabus aje? Wewe ni Mluya?
Ah, watoto lazima.
Unakimbiza syllabus? 2.
Eh.
Ni kazi rahisi ama ni ngumu? Usikanyagwe na gari kuja hivi. Ni kazi rahisi ama ni kazi ngumu?
Mm. Unajua kunanga formula ya kuwa mzazi, lakini sasa lazima tu familia, mwanaume ni familia.
Miaka ngapi pamoja?
Eh.
5 years.
Hey. Endelea. Una plan kuongeza wangapi mo?
Mm. Hiyo tunajua tu mahesabu zikiongezeka, hata labda hiyo mbuzi inaweza kuja na mmoja mwingine.
Yakubaliana na so watu tunapatiana mbuzi
Eh.
Mm.
Okay.
as a way of appreciating.
Mm.
Mm.
Tumeomba subscribe. Ukienda huko mtandao utatuona hapa at 435K subscribers.
Mm.
Mm.
Ni one of the leading YouTube channels in Kenya.
Imesonga poa.
Tunasonga songa because tukifanya kazi safi watu pia wata appreciate, watu watashukuru.
Mm.
Na si mara mingi unaomba tu, saa zingine pia you give back. Sitaki mnaniuliza nyi kila siku ni kuomba omba. Nyinyi mnatusaidia aje? Hivi ndio sisi tunawasaidia. Tumekuja na injili yetu. Nyinyi ni familia kubwa, mna deserve hata mbuzi kubwa, hata mtaki mtoto wa mbuzi. Taka mbuzi kubwa ile imenona,
Mm. Mbuzi.
Mm.
imekula miaka ikachoka ikatulia.
Mm.
Sasa ni kuchinjwa tu imebaki.
Inaongoja kisu.
Madam anajua kupika kwanza, unajua pia tusipatiane watu hawajui kupika. Madam, salimia kwanza watu kwa TV.
Mm.
Wasalimia hata mami ndio Turudi hivi chini, nikiwaambia tu chini najua kuna watu wanataka kunisumbua hapa kwa kamera. Salimia, shika tu simu. Tuma salamu hata nyumbani. Hapa lazima watu watume salamu. Nakaribisha watu, utataka kukula mbuzi na kina nani? Wa mention familia gani?
Sawa, nawasalimia wote.
Ambie wa subscribe.
Subscribe kwa Comrade Flavor.
Comrades Flavor. Flavor.
Mmekaribishwa, msubscribe.
Mbuzi ungependa kukula na nani, na familia gani?
Wanahitaji.
Tag along one family friends of yours.
Okay, mbuzi tutakula na familia yetu na ningependa sana kukaribisha beshte yangu sana, Skola.
Skola.
Tunapendana namrank kama sis wangu.
Oh, ako na mtu?
Mm? Ah, currently ana mtu, ako single.
Skola, umekaribishwa, uko single. Sisi tuko hapa very single. Tutakuja tukule mbuzi pamoja, si kujipigia debe si mbaya mkubwa.
Iko poa, iko poa.
Shika simu.
Asante. So majina ni Big E hapo, naitwa Tony lakini so mimi nawakaribisha hapa hivyo kama hivyo familia yangu tukiwa tumeongozwa na huyu mama wa Juni hapo, tusherekee hii mbuzi.
Mbuzi unataka kukula na nani?
Sasa ndio nakwambia sasa mbuzi mimi nataka tukule na mama au wajuni wangu wawili hapo, na saa familia sasa ya mzae.
Oh. Ya mzae.
Unajua mzae ndiye mwenye boma hata.
Nimeheshimu. Mzae, tumekukaribisha, sisi hatuna noma. Na mimi hiyo mbuzi hata kama sijaalikwa ni sawa, mimi nitapatiana tu mbuzi. Siwezi jialika kwa kina mtu, labda wanajua kwa nini hawataki kunialika. Yote tisa kumi ni kwanza, kuna advice nataka kupatiane kabla tuende kwa hii mbuzi. Wewe saizi ni mzee sasa, wewe ndio sasa mzae wa watoto wawili.
Ukweli.
Kukuwa na watoto wawili si mchezo na hii uchumi. Wewe kama mzae sahii unaweza advise vijana wadogo wenye wanaingia ndoa aje? Cause kuna watu wanadhani ndoa ni mchezo ya jaba, ndoa bado ni zile mchezo za Facebook, Instagram. Wapatie advice.
Okay, vijana mi vitu naweza waambia ni ukiamua kuingia tu kwa ndoa, unafaa ujue umejituma hapo, si mambo za mchezo mchezo. Hiyo story sasa inafaa iishe. Unafaa unajua umeingia hapo, ushaamua ni huyu ni huyu, unaona. So story mingi unatulia nini nini, unaacha.
Wow.
Inakuwa saa we ni wewe na mamazi wa kwako, unajikakamua, unapiga hustle one two one two hivi, mkuwa kimoja.
Wow.
Yeah.
Mami.
Okay, mimi chenye naeza ambia maGen Z ni ukiwa kwa marriage ukuwe tu faithful. Mostly wanaume hawapendi kuchitiwa. Ukiwa tu faithful.
Oh, wewe uko faithful wewe kwanza the first.
Eh.
Uko faithful.
Mm.
Uko faithful.
Mm.
Hallelujah, uko faithful.
Eh.
Hey, usifanye kwanza mbuzi inakujanga na loyalty test. Sasa nikwambie ukweli.
Mm.
Umesikianga kitu kama loyalty test? Yenye mtu anaangaliwa simu. Ukiwa safi safi, tick mbuzi. Juu yeye ndiye ameleta hiyo story, mimi sijasema, shasema faithful. Uko na simu hapa?
Eh.
Mhm.
Uko na mtu ama huna?
Niko na mtu, si ndio huyo?
Uko na mpango wa kando huna?
Hapana.
Tunaangalia, unajua amesema faithful na mimi ningependa kuona how faithful is faithful.
Eh.
Familia naona ni sawa sana, nimeiona hata hapo kwa nini.
Mm.
Mhm.
Nataka kuona hii faithful yenye umetaja. Siku unataja vitu za jaba.
Eh. Lakini naaminia mama.
Kuaminia ni normal.
Eh.
Hata mimi naaminianga wenye nilikuwa nao, lakini walinicheat vibaya sana.
Mm.
Hadi nikasema tu acha sasa mimi niangalie wenye wanacheat wengine. Tukue same.
Mm. Huwezi enda chini solo.
Eh. Tafuta nini sana hivyo?
Bado na unaweka kitu yako fulani inakimbia kwa simu, tujue kama we ni mkora ama we ni stage 1.
Mm.
Acha tuone hiyo. Stage 1, we si mkora juu au kuna kitu na delete. Hapo nimefurahia. Hiyo ndio mine.
Mines. Una mines wengine?
Hapana, ni mine, mine, mine wangu tu.
Your man, your man.
Mm.
Mapenzi ni tamu guys.
Ah, I tell you.
Mimi niliachwa ati sina pesa nikakubali. Wengine wakasema siko good in bed nikakubali. Saizi mimi acha tu nitafute tu watu kama mimi niwacheke wanifuate.
Mm. Hautucheki sisi usikii.
Mama si mkora bado. Kama bado hii ukora hajasoma vizuri, ni kama hujamhata asome hii ukora. Mhat break kidogo, mtingize kidogo. Sitaki kuonea. Nikiona mtu mkora najua. Sitaki kukuonea.
Mm.
Safi.
Na wanasemanga koti bila mipango wa kando si koti.
Eh. Hii haina.
Hmm?
Hii haina.
Koti bila mipango wa kando
Mm.
Mm.
ni buibui.
Si wote.
Unadhani kuna mtu atasema mtoto ako na udaku mingi sana
Eh.
na atadanganya sana akiwa mkubwa. Sawa, sasa nifinyie password niweke hapo kwa message. Sikia.
Hii ni safi sio? Ndio hiyo.
Mm, ndio naona.
Una tense.
Eh.
Bado bado bado. Bado ndio naingia match.
Mm.
Tunateremkanga tukiangalia.
Yeah, man.
Shuku mtu yote.
Mm?
Tukiangalia ushuku mtu yote.
Ai, hapana.
Ona.
Mimi namtrust kabisa.
Huwezi gongewa huku.
Ai, siwezi kubali nigongewe.
Men can embarrass you.
Men.
Men can embarrass you, bro. Unaweza kuwa unasema my man, my man, kumbe. Kumbe ni someone's man, someone's. Acha tuingie Februari. Bas. Kuja kwa ofisi. Usijali ni ofisi ya wazee tu, mama anaitwa. Aseme huyu ujumbe ni ya nini? Baby girl.
Yes.
Your man, your man. 28th. Ndio nimepata tu ameandika babe, si tutakuwa tuna chat kwa simu ya sis. Masi anaangalia simu yangu sana of late. Sijui anashuku nini ama ni missed calls zangu ameona kwako. Just delete them. Tutakuwa tuna call through sis. Sitaki apate excuses sahi. Tuanze juu. January ameenda hata wana meet kwake sio Kimau ati sawa.
Ah.
21st babe, ukiwa free utapitia lunch. Huyo ni ameambiwa.
Hey.
Na tumepika nini? Rice nyama, aki usikose. I have really dedicated my skills for you. Ati acha basi nitatoka mapema, I'm waiting. Ati nitupie keys kwa gate, huyo ni bwana wako sasa alifika.
Hey, hey.
Ati by the way. By the way, si kwa ubaya. Kwani huyo dem anaambia dem anaita Chantel. Ati by the way, si kwa ubaya. But use protection on that lady. You solo mwenyewe ni fuck boy who doesn't give a fuck. That's why I'm always keen when with you. Hapa Kanairo siku zuri. But I don't think hata niko na psych na yeye of late. It's just a turn off. Woman knowing so well that someone is hitting my wife. No man loves sharing. Dem akamwambia yenu ni fate, I must save you. But be slow with me. Lazima nipate away kumtoka pia. It stresses me. 4th February ayo round Z na watch bola cha tukachap kesho ati ni sawa.
Acha mimi nione bibi yako kidogo ati sawa, so ni mtu mnajua. 15th February, thanks for the Valentine gift. I'm proud I was your Valentine yesterday. That means a lot on us. Ati yes, you are the best gift God ever gave me. Ni bwana yako anasema, I just hope you catch pregnancy. I want to have a kid I'm 100% sure is mine. Sometimes it tortures me that I have to be where I'm not. But I will definitely, unajua I'm always active on this day. Tuombe. Ati I'm praying hard. Ndio 28 sasa wakamalizia, si babe, tutakuwa tuna chat kwa simu ya sis. Masi anaangalia simu yangu. Son of late. Sijui anashuku nini ama ni missed calls zangu ameona kwako. Just delete. So hii ni circle mnajuana tu shit. Mheshe nimemwonyesha tu kitu unajua na si kitu ni hata sitaki ukanyagwe, kuja umuonyeshe tu na hapa. Juu ukikanyagwa sasa ni mimi nitalaumiwa
Lakini si ni safi. Unaona niko safi.
Safi sana.
Eh.
Si ndio babe?
kama pamba.
Safi. Hmm?
Eh.
Safi. Very clean.
Hii ni
Huyu ni Chantel. Huyo beshte mmoja mwenye unamjua. Kumbe umekuwa mkifanya nini?
ai wapi jo.
Kando kando tu. Like seriously, hata kama ona.
Ama ni safi aje?
Mm.
Hii ni safi.
Eh.
Very clean.
Hii ni kuongea tu kwa simu.
Kuongea kwa simu babe.
Eh.
Nataka unishikie mimba.
Hii ni kwa simu.
Mumeomba Mungu ashike mimba na ashashika. He?
Ako na mimba.
Eh. Sasa aliniambia, si ni best yangu aliniambia ako na ball sijui nini, but hajai niambia ana date nani.
Mm.
Ananiambia ako single.
Alikwambia ako na ball.
Eh. Ananiambia ako na ball.
Ni best yako hivi.
Best yangu hivi ni kama sister yangu toka nitoke.
Unajuaje huyu ni huyo?
Alafu nani?
Unajuaje huyu ni huyo?
Huyu ni Chantel mmoja, nimeona namba. Hata nashikanga namba yake kwa kichwa. Kumbe ni rafiki wa bwanangu pia mpango. Ama ni co-wife. Mimi cha co-wife.
Mm.
Yaani unilipia hadi mahari. Tuko na watoto.
Mm.
Wa, nakushangaa sana.
Utanishangaa tu.
Mbona nisikushangae?
Solo.
Unani ati si alikuwa ya history surely.
Solo.
Si ilikuwa wa 2022 ndio tulionana na yeye.
Solo. Mm.
Na hiyo time yenye tulikosana hivi, si tuliongea na wazee surely.
Mm.
Sasa mbona unamsema sasa hii miaka imepita?
Solo mliona naye mwisho lini?
Si tulionana na yeye 2022.
Solo ni nani?
Mm. Unacheki bro, naona huu boys yako hapa tunasemea Solo. Ni ex wake, unacheki. Ni ex wa huyu dem. Na tulikuwa na issues last year, si last year but hiyo 2022 hiyo unasikia amesema hiyo. But sasa udem amekuwa akimuona. Sijui kama unaniget bro.
Naishi ilikuwa gani hiyo time?
Udem alienda nyuma yangu akaenda akalala na udem, unacheki. Yaani ni ex wake wa kitambo before hadi tukuje kunini.
Acha kuongelelea Solomon.
Sikia, sikiza bro, unasikiza hii story.
Nakwambia acha kuongelea Solo, nakuuliza juu ya Chantel.
Udem walikuwa Solo alikuwa ex wa udem, unaona?
Si ndio maana nakwambia ni history.
Na hiyo story unasikia ina pop up 2022, ilikuwa hadi mwezi wa 3.
Hakuwa hayuko bado.
Ni after tushapata mjunia wa kwanza bro. Ndio nakuja nagundua huu mto huu amekuwa ameenda akalala na huu bro anaitwa Solo.
Lakini mimi
Unaona?
Na mlisolve.
sikuulizi maneno ya Solo.
Hiyo tulisolve hadi kwa wazee na hiyo story ikakuwa imeishia hapo.
Eh, tulisolve ikaisha.
Lakini sasa mi najua nimekuwa nikikuwatch, unaona?
Eh.
Najua movements zako.
Aje sasa?
Hmm?
Unanijua je movement zangu?
Solo si ulienda kwake last week.
Bado
Mimi kwa
So
wanaonana?
Solo.
wameonana.
Ai, mi simjui.
Sijui kama unanipata bro.
Eh.
Wameonana last week.
Mi sijai muona.
Last week.
Umeiniona nikimuona wapi?
Last week. Sikia, sikia, wacha mambo mingi. Kwa simu yako ni safi, si kusema ati muonani.
Eh, si simu yangu iko safi.
Si ni sawa.
Eh.
Niko na evidence.
Aje sasa, mi sijaonana na huyo Solo.
Ona, unaona huyu? Unaona huyu? Ameenda hadi anajitolea pesa yake ati kwa mfuko. Analipa fare, anaenda hadi Syokimau ati kucheki story ya huyu nani. Hiyo story yote najua, najua, najua.
Hapana, mi sijaienda. Sijai kucheat, mi sijai kucheat.
Hiyo story yote najua. Ulienda hadi Syokimau kwa huu kijana.
Hapana, mi sijai toka hata kwa nyumba.
Ona, unajua unafikiria sina evidence bro, ona hii kitu. Ona, angalia kidogo tu, sawa? Angalia tu. Uniambie kama huyu mtu ananiona kama mimi ni fala, si ndio? Hebu ona.
Na mbona how comes sioni wakichat huku?
Ngoja, unajua huu alifanyanga aje? Huyu dem alijiona mjanja sana. Unaona huu safi hivi? Hii ni bata. Hii ni chafu hata kuliko bata hii.
Wa.
Wacha uone, wacha uone. Alijifanya mjanja, unaona huyu Chantel huyu? Huyu beshte yake. Amekuwa akinifeed info yote. Wacha uone kidogo Chantel.
Ehe. Akikufeed nini?
Oh, wacha evidence iko msichana.
Atize
Evidence iko. Screenshot ziko, wacha uone. Ona. Angalia, jiangalilie tu. Ona, ona. Ona hizo evidence bro. Hebu zisome. Ati Solo tuliona naye mwisho ile wakati. Oh, tulisoma. Ona. Muonyeshe asionekane kwa jabu.
Na yeye unatumia simu gani ukichat? Tulia tu, angalia. Hata naona the last one mlichat on 5th this month.
uko sure hii namba ni yangu? Mbona unapewa vitu zenye haziko?
Ona huyu. Ona huyu. Hii kitu
Huyu ni nani anachat hapo? Na ukuwe honest pia. Na si ni hizi ni vitu zetu. Bado unamwambia you are not safe.
si unaona hadi anauliza ati nani? Si hapa amemwambia Beti. Beti ni nani? Si Beti ni wewe.
Wa.
Si Beti ni wewe. Na Chantel mwenyewe aliniambia hii simu ndo simu yake ndo umekuwa ukitumia ili nisijue, si ndio?
Juu mnabebiana na Chantel ameweza kukupea udaku ya kwangu, vitu zangu za secret, si ndio? Eh?
Mbona uende kwa Solo?
Mimi nilikwambia Solo ni history na hutaki kunisikia.
We kubali umeenda na ukanini na Solo. Umeona mmeona hadi last week. Si evidence ndio hii.
Hapana. Hakuna evidence yenye umeniambia hapo.
Ndio hii, si umeiona bro? Na kitu iko ni hata nimeshukuru sana umeona hii story.
Hapana.
No, ni vizuri umeiona hadi.
Unishukuru aje? Aje sasa nimeiona aje?
Juu mimi hadi sikutaki tena.
Mbona unitaki?
Ona nikutakie nini?
Wewe umenioa, tumekaa na wewe 5 good years na tuko na watoto.
Bado harusi haiko. Mimi sitaki.
Hey, good, good, good.
Unaona hiyo siku, unaona sikiza, unaona hiyo siku ulienda.
Au.
Hiyo siku ulienda kwa Solo mkalala na yeye.
Ha.
Hapo ndo mimi story zangu na wewe zilishianga hapo.
Eti harusi, ngoja hapo kwa harusi. Ndio maana ulikuwa unaniambia hautaki kuharakisha harusi juu ushapata mamazi mwingine.
Mbona nikuoe, na najua Chantel ndiye mtu wako kwa roho yangu, sawa, si wewe.
Mamazi mwingine.
Sijui kama unapata hiyo picture. Sawa.
Eti Chantel ndio mtu wako sasa.
Sasa huyo ndiye yako.
Wewe ni bwanangu.
Bwanako gani?
Yeah.
Kuna certificate ulisign msichana?
Hatujasign certificate lakini ushalipa hadi mahari.
Toka hapo. Kulipa hiyo nayo sitambui. Niliketi na wewe nikakukubali tukarudiana juu ya heshima ya wazee, sawa? Hiyo ndio kitu ilifanya tukarudiana. Sawa, hadi nashukuru watoto hao.
Sikuwa hivyo.
Hakuna kitu kama hiyo.
Sikuwa hivyo.
Staki, staki, nimesema staki story mingi.
Acha hizo.
Usinishike hadi, sawa?
Mbona sasa babe, wacha kureact hivyo.
Unaenda huko kwa huyo Solo wako. Nini?
Solo ni history. Si nimekuambia.
History gani?
Si nimekuambia ni history babe.
Juzi, last week ndio unasema juzi.
Hapana babe, usikae hivyo.
Sijui nini history.
Solo ni history nimekuambia please.
Nimesema sikutaki na sitaki mambo zako.
Aki hapana, usiseme hivyo babe.
Usinishike msichana.
Hapana, usiseme hivyo.
Usinishike. Watoto enda na wao.
Hapana, si watoto ni wetu.
Watoto enda na wao.
Watoto ni wetu babe.
Watoto wenu na nani?
Si mimi na wewe.
Mimi na wewe.
Eh.
Sikia huyu bro, sikia huyu.
Hapana, usiende.
Unaweza amini mtu kaa huyu asha break trust yako bro? Ona huyu, usinifuate.
Hapana.
Msichana nitakupiga, usinifuate.
Babe. Babe.
We. Ondoka.
Wewe si unalalanga bado na Solo.
Wewe unaenda kulala na wanaume kachafu kama bata hapa. Usinifuate.
Kumbe na uko clean, kumbe unacheza ujanja baby girl. Lakini unapenda Solo. Nimeona text zenu. Wewe unamuse tu for money.
Hapana, simtumii. Huyu ndio nampenda.
Sasa mbona una meet na bado mnafuck na Solo hadi last week? Na unaona tu evidence.
Huyu ndio si nampenda.
Kumbe wewe ni mja. So yule Solo ni for sex, ni for money.
Hapana.
Wewe ndo baby tu. Unajua sasa Solo ndiye anajua hii kesi mingi sana.